Sana tamaa za ghafla, tamaa ya ghafla haiwapasi kujitoa kwa urahisi wala kutekwa upesi mno na sura ya mchumba. Kadiri uchumba unavyoendeshwa katika zama hizi ni mpango wa udanganyifu na unafiki ambao kwa adui wa roho za watu anahusiana sana nao kuliko Mungu. Yaani kuna wakati wa uchumba shetani anakuja kuhusiana sana na hao wachumba kuliko nani? Mungu. Na huyo adui za roho za watu anajua mpango wake. Busara njema yatakikana hapa. Busara njema yatakikana, yaani nyinyi sasa ndio mnatakiwa kuwa na busara njema. Amesema inatakikana hapa. Ikiwa ni hivyo, lakini ukweli ni kwamba haitumiwi katika jambo hili ila kidogo. Yaani busara haitumiki ila ni kidogo tu. Wazo la upuuzi, wepesi wa kuvutwa na tamaa havina budi kuepukwa kwa hadhari kama ukoma. Hivi nimesoma vizuri au Kiswahili hiki hakijaeleweka? Ngoja nirudie ili muweze kuelewa. Wazo la upuuzi, wepesi wa kuvutwa na tamaa havina budi kuepukwa kwa hadhari kama ukoma, kama ukoma. Kwamba ninyi mkiwa hapa hivi sasa muendelee kubaki wachumba. Swala la kuwa mke na mume muliepuke kama ukoma mpaka siku ile itakapotangazwa kwamba nyinyi ni mke na vijana wengi sana wa kiume na wa kike siku hizi ulimwenguni hawana adili. Sasa ninyi msiwe miongoni mwao, hawana adili. Kwa hiyo onyo kubwa linatakikana wale ambao wamehifadhi tabia njema, ijapokuwa huenda wasiwe na tabia zingine nzuri zenye kutakikana, waweza kuwa wenye kustahili sifa. Kuna hali hii duni ya kuvutwa kwa upesi na tamaa iliyochangamana na mambo ya dini ya vijana wa zama hizi ulimwenguni. Dada yangu, sasa hapa namwambia Ana, dada yangu, Mungu anakutaka uongoke. Anakutaka ufanye nini? Uongoke. Anasema adilisha upendo wako na kusihi. Adilisha upendo wako, yaani uwe wa maadili na kusihi. Toa wakfu nguvu zako za kiakili na za kimwili pia kwa kazi ya mkombozi wako aliyekununua. Yatakase mawazo na maoni yako ya moyoni, kusudi matendo yako yote yapate kutendwa kwa Mungu. Malaika wa shetani wanakesha pamoja na wale wenye kutumia sehemu kubwa ya saa zao usiku katika kukosa. Hapa anasema kuepuka mazingira yasiyokuwa ya sababu ya kukaa pamoja bila sababu. Kama wangefumbuliwa macho yao, wangemuona malaika akiandika maneno ya matendo yao, kanuni za afya na adabu nzuri zinazovunjwa. Ingefaa zaidi kuziacha saa zingine za uchumba kabla ya ndoa kuingia katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo saa nyingine hazitakiwi kutumika, muziache, mtazitumia wakati wa ndoa. Lakini limekuwa kama jambo la kawaida ndoa kuwa mwisho wa upendo wote kuonyeshwa katika siku za uchumba. Amesema hili jambo lisiwe hivyo. Shetani anajua mambo hasa apaswa kushughulika nayo, anayopaswa kushughulika nayo, naye hutumia uelevu wake wa kishetani katika hila za namna mbalimbali kuzinasa roho za watu wapate kuangamia. Huangalia kila hatua inayofanywa na kutoa mashauri mengi ya mara nyingi. Mashauri hayo yanafuatwa badala ya shauri jema la neno la Mungu. Wavu huu uliosokotwa vizuri ambao ni hatari umetayarishwa kwa akili kutega vijana na wale wasiojihadhari. Mara nyingi huenda ukafichwa gizani, lakini wale wanaonaswa nao hujichoma wenyewe kwa huzuni nyingi kama matokeo yake.
Mvunjiko ya utu kila mahali. Kwa hiyo anachozungumza hapa, anajaribu kuzungumzia habari ya kuwa makini kwa ajili ya kuhifadhi Ukristo wenu mbele za Mungu na kwa ajili ya kuhifadhi maadili safi. Ndoa nyingi zinakuwa hazina baraka. Watu wanaanza kulalamika, wanasema ile ina mkosi. Kumbe mikosi ilianza siku nyingi, na mikosi ilitengenezwa na wanandoa wao wenyewe. Sasa Mungu atabariki makosa? Ndoa mnaombewa wabarikiwe, wawe na watoto, wawe na nini, lakini kumbe kuna makosa yalianza huko nyuma. Sasa hayo ndiyo yanapaswa kuepukwa ili ndoa kweli Mungu awe na mkono wake alete baraka. Kipindi hiki Bwana amewapatia maonyo kutunza maadili yaliyo safi, kutunza Ukristo wenu na kutunza maisha yenu ya baadaye kwa wakati huu. Kwa hiyo mchukue tahadhari zote na muwe mnaomba sana na mtumie wakati kufanya kazi na kushirikiana na Mungu. Yaani wakati mwingi utumike kwa shughuli, lakini na kushirikiana na nani? Kushirikiana na Mungu. Mambo yanayotakiwa kusubiri mpaka muwe nyumbani, mke na mume, yasubiri. Hapa sasa hivi mawasiliano ni kusema ehe, mali imebaki shilingi ngapi? Shera litakuwa la rangi gani? Suti itakuwa ni tarehe ngapi? Hayo mnaruhusiwa kupiga. Itakuwa ya bei gani? Itakuwa ni mtumba, itakuwa inatoka Jamaika, inatoka. Hayo mambo yanaruhusiwa. Lakini tunawaombea muwe makini na muwe washindi. Yaani muwe makini na muwe